Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika darasa letu la maandiko, na huu ni mwendelezo wa masomo maalum yanayohusiana na Roho Mtakatifu, na tunajifunza kuhusiana na namna ya kuenenda kwa Roho, namna ya kuenenda kwa Roho. Tukisoma kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 16 unasema, basi enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kumbe ili tuweze kuzishinda tamaa za mwili, hatuna budi kujifunza kuenenda kwa Roho, na ndo kiini cha darasa letu hili, kujifunza namna ya kushinda mambo ya mwilini. Ukiendelea kusoma mstari wa 17 na inayoendelea, inaeleza hayo mambo ya mwilini au tamaa za mwilini ni zipi. Ni kama vile ulevi, ulafi, uasherati, hasira, wivu, faraka, fitina, uchawi na mambo yote maovu ambayo unajua. Yote hayo ni mambo ya mwilini, na ili tuweze kuyashinda, maandiko yanatufundisha namna kuyashinda hayo, ni lazima tujifunze kuenenda kwa Roho. Sasa tutaangalia kuenenda kwa Roho ni nini. Tulishakwisha kujifunza kwa undani katika madarasa yaliyopita, lakini kwa ufupi kufahamu kuenenda kwa Roho maana yake ni nini, ni kutembea kila siku chini ya uongozi, utawala na nguvu za Roho Mtakatifu. Kutembea kila siku chini ya uongozi, utawala na nguvu za Roho Mtakatifu. Mtu anayefanikiwa kufanya hivyo, huyo mtu anaenenda au anatembea kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tulishakwisha kuona katika madarasa ya nyuma namna sita za kuenenda katika Roho, ndio tumejifunza au tunajifunza katika vipindi hivi. Na sehemu ya kwanza au namna ya kwanza tumeshakwisha kuiona, na namna pili pia tumeshakwisha kuiona. Namna ya kwanza ni kuiachilia au kuiruhusu ile nia ya Kristo kutembea na wewe. Tulijifunza kwa urefu sana. Ikiwa hujapata darasa hili kwa urefu wake, basi angalia vipindi vyetu vilivyotangulia. Tukaangalia namna ya pili ni kuliachilia lile tunda la Roho. Ukisoma kile kitabu cha Galatia sura 5 mstari wa 22 inasema kuhusu matunda 9 ya Roho. Maana yake kwamba ukiyafanyia kazi yale matunda utakuwa unatembea kwa Roho Mtakatifu, unaenenda kwa Roho Mtakatifu. Na leo tunaenda katika namna ya tatu. Namna ya tatu ya kuenenda kwa Roho au kutembea kwa Roho ni kuomba bila kukoma au kuomba kila wakati. Kumbuka Roho Mtakatifu anatembea na sisi katika maombi. Mtu ambaye ni mwombaji, mtu huyo anatembea au anaenenda kwa Roho. Sasa tutaenda kuangalia kwa upana wake tunapaswa tuombeje. Tukisoma kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari ule wa 17, maandiko yanasema ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma. Maana yake kumbe uombaji wetu sisi unapaswa kuwa uombaji ambao ni mwendelezo, ambao haupaswi kusimama hata dakika moja katika maisha yetu. Sasa mwingine anaweza kujiuliza, sasa nitawezaje kuomba kila wakati? Maana yake ni kwamba sasa nikiomba kila wakati basi itabidi niache mambo mengine yote niwe katika maombi. Lakini leo tutajifunza viwango mbalimbali vya uombaji ambavyo tukitembea navyo hivyo vyote basi tutakuwa tunaomba vizuri na tunaomba bila kukoma. Tutaona viwango vinne vya uombaji. Kiwango cha kwanza ni maombi katika fikra zetu au katika fahamu zetu. Maombi katika fikra zetu au katika fahamu zetu. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi sura ya 19 mstari ule wa 14, Daudi anasema maneno haya, anamwambia Mungu, anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Mungu. Muone leo sehemu ya pili, anasema na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Mungu. Kumbe mioyo yetu inawaza, na yale mawazo yanaweza kukubaliwa au asikubaliwe. Na mtu yote ambaye ana mawazo ya kimungu siku zote analeta matokeo ya kimungu, na mtu yote ambaye ana mawazo tofauti na Mungu siku zote pia analeta matokeo tofauti. Kwa maana maandiko yanasema wazavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Ukisoma katika maandiko sehemu nyingi katika maandiko utaona watu wengi pia walijibiwa maombi yao kwa mawazo tu ambayo yanatembea katika mioyo yao. Utakumbuka Nebukadreza mfalme wa Babeli, siku moja alikuwa anawaza kuhusiana na siku za mwisho. Katika mawazo yale tu Mungu akampa majibu kwa ndoto aliyoota usiku kufuatana na kile ambacho alikuwa anakiwaza. Utamkumbuka Hana. Hana mwenyewe hakuwa anaomba kwa sauti, alikuwa anaomba ndani ya moyo wake, isipokuwa tu ni ulimi au lipsi, mdomo inatembea, lakini ndani ya moyo wake alikuwa anaomba na akajibiwa, akapewa nani? Akapewa Samuel. Na wewe katika maisha yako, katika siku yako, hakikisha unaamka asubuhi, usiache mawazo yako yazunguke tu kila mahali, bali mawazo yako yakae katika maombi.
Unaweza ukawa ndani ya moyo wako unamwombea mtoto wako, ndani ya moyo wako unamwombea mume wako, ndani ya moyo wako unaombea familia, unaombea kanisa. Pengine labda mume wako ni mlevi, pengine labda mume wako ni mtu ambaye hamchi Mungu. Ukiwa katika kazi yako au katika shule yako, pengine unafua, unaongea ndani ya moyo wako, unaambia Bwana, ponye mume wangu. Ulisema tuombeane sisi kwa sisi ili tupate kwenda kuponya. Mimi namwombea mume wangu huko aliko, naomba Baba umwangalie sahihi. Naomba zile kampani za walevi basi Baba ukazisambaratishe. Mtoto wako pengine ni mtukutu, unaendelea kumwombea Bwana, naomba ukampe akili mtoto wangu. Baba, naomba ukamwepushe na ule mwovu. Ndani ya moyo wako unaomba, lakini nje unaonekana uko kawaida. Unatembea barabarani unaomba, uko kwenye daladala unaomba, uko katika usafiri wako unaomba, popote pale ndani ya moyo wako, moyo wako unatiririka maombi. Kwa hiyo ni namna ambayo lazima tujifunze kuomba katika mawazo yetu. Ndio maana tunaambiwa tuombe bila kukoma. Tupaswi kuacha akili zetu zizunguke bila kukaa katika neno la Mungu. Kwa hiyo tafakari pia neno la Mungu, ile kutafakari tu neno la Mungu unaomba, ile kumwimbia tu Mungu. Umekaa huko idle, unafungua kinywa chako unamwimbia Mungu, hapo pia unaomba, kwa sababu kuimba pia ni sehemu ya maombi. Kwa hiyo tukiwa watu wa namna hiyo, tunakuwa tunatembea katika, tupo katika lile wingu la Roho Mtakatifu. Hicho ni kiwango cha kwanza. Kiwango cha pili ni kukaa mahali, ni mahali pasiri, mahali pasiri. Sasa tukisoma kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 91, labda tusome pale uweze kuona jambo moja hapa. Zaburi sura ile ya 91. Angalia neno la Mungu linavyosema. Daudi anasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Kumbe sisi tukijifunza kuketi mahali pasiri, basi tutajikuta tunakaa chini ya uvuli wa Mungu. Mahali pasiri ni pale ambapo sasa wewe mwenyewe unatenga muda wako binafsi wa kwenda mahali pako kuomba, mahali ambapo pana utulivu. Tofauti na ile ya kwanza, unaweza kukaa popote tu, lakini hii unatenga mahali pa utulivu. Ndio maana Yesu akasema ukitaka kusali katafute mahali pa utulivu, ujifungie ndani, ufanyaje? Uombe na Mungu au baba yako atakujaza. Hii ni lazima ujifunze kama mtoto wa Mungu. Kiwango hiki ni kizuri zaidi kuliko kile kiwango cha kuomba tu wakati unatembea. Lazima ujifunze kujitengea muda wako binafsi wa maombi kila siku, na Bwana alituambia tuombe sio chini ya saa moja. Ndio maana ukisoma hata ile Luka 5:16 utamwona Bwana wetu Yesu Kristo hata alipokuwa anahubiri kuna saa alijiepua akaenda mahali pasiri pa kuomba. Kwa hiyo ilikuwa ni desturi ya Mwokozi. Lakini sio Bwana Yesu tu, ukimwangalia mtu kama Daniel, Daniel naye pia vile vile alikuwa ni muombaji. Kutwa mara tatu alikuwa anaenda kupiga magoti anamuomba Mungu. Na ukizingatia yeye alikuwa ni mtu mkubwa katika ufalme, ni sasa na waziri mkuu, alikuwa na majukumu mengi, lakini aliweza kutenga muda wake wa maombi. Na yeye pia una uwezo wa kutenga muda wako wa maombi. Usije ukasema niko busy wakati nafasi ipo. Watu wa imani nyingine wasitushinde, kwa sababu wao wanaweza wakafanya maombi kutwa mara tano. Wewe kwa nini ikushinde hata mara moja au mara mbili? Ni lazima ujifunze kuwa na muda wako binafsi wa kuomba. Ni lazima ujifunze kuwa na muda wako binafsi wa kuomba. Unaweza ukagairi vile vitu ambavyo unaona vya msingi, pengine mchana unaweza ukagairi au ukafunga usile chakula cha mchana lunch time. Umetoka kazini au upo kazini unaenda kula, unasema sasa hivi sili, ngoja muda dakika 15, nusu saa, saa, niingie kwenye maombi, nijibanze mahali niombe, nirudi kazini. Unaweza na ile jambo linawezekana. Jifunze kuomba kwa namna hii, kwa sababu kuna namna yake ya kupokea. Kiwango kingine cha uombaji ni kuomba kwa pamoja au kwa jumuiya. Maombi ya pamoja ni maombi ambayo yana utofauti wake na maombi ya wewe mwenyewe binafsi au maombi ya kuwaza. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 13 na ule wa 14 na ile sura ya pili, utaona mitume walipokuwa wamekusanyika pamoja na watakatifu walikuwa mahali pamoja wakisali. Maandiko yanasema walikuwa mahali pamoja wakisali, ndipo Roho akaja akawashukia na akawajaza nguvu. Utaona Roho Mtakatifu alishuka kwa nguvu walipokuwa pamoja. Na sehemu nyingine pia walipokuwa wanatishwa na Herode kuhusiana na kuhubiri Injili, utaona walikusanyika mahali pamoja wakawa na sali. Mahali pale pakatikiswa, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakapata ujasiri wa kumhubiri Kristo. Kwa hiyo maombi ya jumuiya au ya corporate prayers ni maombi ambayo ni yana msingi na umuhimu katika maisha ya Mkristo. Ni lazima ujifunze kuomba na wenzako. Tafuta kikundi chako cha uombaji. Mahali ambapo nasikia kanisani tuna mikesha maombi ya pamoja, jumuika. Usije ukasema mimi maombi yangu peke yangu yananitosha. Usijidanganye. Kila ombi lina majibu yake na kila ombi lina ujazo wake na kila ombi lina viwango vyake. Kwa hiyo jitahidi sana kuomba na wenzako. Wakutanikapo wawili watatu kwa jina langu nipo katikati yao. Hajasema mmoja. Maana yake kwamba mnapokuwepo zaidi ya mmoja au mnapokuwa wawili, watatu, 10, 20, ndivyo mnapopata nguvu zaidi katika kujibiwa maombi. Kwa hiyo jitahidi kuwa na maombi ya pamoja, kuwa na maombi na wenzako. Lakini kiwango kingine cha nne Ni maombi ya masafa marefu au maombi ya muda mrefu. Maombi haya huwa yanaambatana na mifungo, mara nyingine yanaitwa maombi ya dua. Ni maombi ambayo kila Mkristo anapaswa ajifunze kuomba katika hitaji fulani, lakini anaenda nalo kwa muda mrefu, aidha wiki, mwezi, hata miezi kadhaa. Kwa mfano Nehemia alikuwa ni mwombaji, alikuwa anaomba kwa ajili ya taifa lake, akafunga karibia miezi 4, anaomba ili apewe kibali cha kwenda kuijenga Yerusalemu. Baadaye akajibiwa. Daniel alifunga siku 21 katika maombi ya kuombea jambo moja lile lile tu Mungu azungumze naye. Ukisoma tena kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 13 utaona kanisa lilikaa likafunga na kuomba kwa ajili ya injili duniani, ndio akatumwa Paulo na Barnaba kwenda. Kwa hiyo kuna maombi mengine lazima ujifunze kuchukua muda kukaa katika maombi hayo, na haya ni lazima kila Mkristo anayo. Mkristo ukiwa ni Mkristo afu huna maombi ya kufunga, kuna tatizo. Una maombi ya muda mrefu ambao unalisimamia jambo fulani kwa muda mrefu, kuna vitu utapata. Kwa hiyo ukijumuisha sehemu hii ya maombi katikati ya mengine, utakuwa unaomba vizuri na unaomba bila kukoma. Kwa hiyo tumeona kuna kuomba katika akili wa ufahamu wako wakati wote, kuna kuomba mahali pasiri, kuna kuomba pamoja na wenzako, lakini kuna kuomba katika maombi ya muda mrefu. Maombi kama hayo ukiyafanya, basi utakuwa umepiga hatua kubwa sana. Lakini jambo lingine ambalo la kuzingatia katika maombi kama haya, maandiko yanatuambia tunapoomba tuombe katika roho au tuombe katika roho. Tusiombe tu ili mradi, tuombe katika roho. Yaani tuombe katika namna ambayo roho anataka au taratibu wa kiroho. Maana mwingine atasema mimi ninaomba, naenda mbele za Mungu, au anasema naenda kupiga magoti kuomba, anachokiomba anaomba kinyume na mapenzi ya Mungu. Umeona hapo amekosea. Kwa hiyo kuomba katika roho, kama vile ukisoma maandiko kadha kadha, ukisoma kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 18 inasema tuombe kila wakati katika roho. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kuomba katika roho, sio katika namna nyingine. Kwa hiyo hii inakuja kwa namna gani? Kwa namna ya kwanza ni kufuata mwongozo wa neno la Mungu. Neno la Mungu la kufundisha omba hivi, unapaswa ufuate pattern ile ile ya uombaji. Sije ukaenda mbele za Mungu alafu naomba kwa namna nyingine unajua wewe. Unaomba Bwana waue maadui zangu. Bwana fulani na fulani namleta, naomba ukamharibu na ukamvuruge na ukambomoe na ukampasue. Huko unaweza ukadhani unakuomba vizuri, lakini kumbe sio kuomba katika roho. Kwa unaweza kuwa unaomba lakini unaomba vibaya. Maandiko yanasema tunaomba vibaya ndio maana tupate. Kwa hiyo jifunze kuomba katika mpangilio au kuomba katika mwongozo wa Roho. Ndio kama hivyo kwenda sawa na neno la Mungu. Lakini pamoja na neno la Mungu pia kuomba kwa Roho ni kwa kunena pia kwa lugha. Mungu anakujalia kipawa hichi na karama hii pale ambapo unapoomba na Mungu anakujalia neema hii, omba pia kwa kunena kwa lugha. Hiyo ni sehemu ya pili ya kuomba kwa Roho. Lakini pia sio tu kwa kunena kwa lugha, lakini pia kwa kufunuliwa na Mungu. Mungu anaweza akakupa jambo fulani au anaweza akakupa neno fulani la kuombea siku hiyo. Kaweka mzigo ndani ya moyo wako, kufunulia, akakwambia ombea jambo fulani. Hapo unaongozwa na Roho. Hakikisha unaomba sasa na Roho anavyokuongoza. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ya kuzingatia sana katika eneo la kuomba bila kukoma. Kumbuka tunajifunza kuenenda kwa Roho, na kuenenda kwa Roho ni lazima uwe mwombaji. Mkristo ambaye sio mwombaji, huyo Mkristo haenendi kwa Roho, na hatimaye tamaa za mwili na mambo ya mwilini yatamshinda tu. Lakini ukijifunza kuomba kila wakati bila kukoma, lakini katika Roho, katika utaratibu na mpangilio mzuri wa kimungu, na kuhakikishia na somi na kuhakikishia neno la Mungu la kuhakikishia kwamba kila saa na kila wakati Roho Mtakatifu utakuwa unatembea naye, na kama unatembea naye basi atakusaidia kuyashinda mambo yote ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nilitamani siku ya leo ujifunze na ulitendee kazi kuanzia siku ya leo. Jijengee tabia na utamaduni na desturi ya kuomba kila wakati. Ukiwepo nyumbani, ukiwepo kazini, mawazo yako uweze kukaa sehemu ya maficho, hapo hapo ulipo mawazo yako yaombe. Baadaye tafuta sehemu yako ya siri. Ukifika tena kanisani, kaa na wenzako. Tengeneza tena ratiba yako ya mifungo na maombi, utajikuta unapiga hatua kubwa sana rohoni. Basi hapo ulipo nataka kwenda kuomba na wewe ili Bwana akusaidie na kujaze neema hii. Unaweza ukaomba maneno haya na ukaifuatiliza sala hii, na Yesu Kristo leo hii atakutia nguvu sawasawa na neema yake ambayo ametukirimia. Sema: Bwana Yesu, nakushukuru kwa kunifundisha na kuyajua mapenzi yako na kunitaka mimi kila saa na kila wakati nienende kwa Roho Mtakatifu. Nami Bwana, siku ya leo ninaamini na ninakubali kutembea katika Roho Mtakatifu. Naomba uweza wako na nguvu zako zinisaidie kuwa mwombaji mzuri kuanzia siku ya leo.
Ninakabidhi mawazo yangu, ninakabidhi mawazo ya moyo wangu, yakakufikirie wewe, yakakuwaze wewe, yakakuombe wewe. Bwana Yesu, nipe nguvu ya kutenga muda wangu binafsi wa maombi katika mahali pasiri. Bwana Yesu, nikutanishe na wapendwa na ndugu walio sahihi watakaoungana pamoja na mimi katika maombi ya pamoja. Bwana Yesu, nitie nguvu niwe nafunga na kuomba katika kipindi kirefu. Bwana Yesu, nidumu katika uombaji. Ninaomba nikiamini kwamba Bwana umenipa na umenijaza ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi nitaenda kukuombea hapo ulipo na neema ya Mungu itaanza kufanya kazi juu yako kuanzia siku ya leo. Baba wa rehema, mfalme wa amani, asante kwa ajili ya mwanao wako huyu ambaye ametega sikio lake kujifunza namna kuenenda kwa Roho. Tazama nia yake na kiu yake ni kwamba Bwana aweze kushinda mambo yote ya mwilini, na namna ya kushinda ni pale ambapo ataruhusu wewe muongoze. Roho Mtakatifu, ulisema katika neno lako kwamba utaachilia roho ya neema na kuomba kwa watoto wako. Naomba basi Baba, roho ya neema na kuomba ijawe ndani ya mpendwa huyu ambaye muda huu anaomba kwako, e Bwana Yesu. Kuanzia leo e Baba, kiu ya kuomba itokee ndani yake muda wote na wakati wote, adumu katika uombaji na maombi muda wote na wakati wote, endelee katika kukuomba wewe Bwana, wala siache, kwa sababu umetuambia imetupasa kukuomba siku zote, na kwamba lazima tuombe bila kukoma. Asikome wala asikatishwe katika namna yake ya uombaji. Kila wakati, kila majira afunikwe na neema yako na nguvu zako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umemjalia. Asante Bwana Yesu kwa kuwa kuanzia siku ya leo ataanza kuenenda vizuri katika Roho. Ninaomba haya nikiamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, mpaka hapo tumefikia kilele cha sehemu ya tatu ya namna ya kuenenda kwa Roho. Kipindi kinachofuata tutajifunza sehemu ya nne, namna nne na namna ya tano na namna ile ya sita, na tukichanganya namna zote hizi, basi tutakuwa tumekamilika na tumejua namna ya kutembea au kuenenda kwa Roho katika maisha yetu ya kila siku. Panapo wakati mwingine, Mungu akubariki sana. Amen.